Mnamo tarehe 30 Septemba mwaka 2022, aliyekuwa rais wa Burkina Faso aitwaye Paul Henri Damiba aliondolewa madarakani katika mapinduzi ya pili ya kijeshi yaliyotokea katika nchi hiyo ndani ya mwaka mmoja. Mapinduzi ya kwanza yalitokea mnamo tarehe 24 Januari mwaka 2022. Jeshi la Burkina Faso likiongozwa na Luteni Paul Henri Damiba lilimwondoa madarakani Rais Roch Kabore aliyechaguliwa kidemokrasia na kukaa madarakani kwa zaidi ya miaka 6. Kabla ya mapinduzi hayo, inadaiwa kulitokea machafuko ya siku kadhaa katika mji mkuu wa nchi hiyo uitwao Ouagadougou, na baada ya mapinduzi hayo, hatimaye Luteni Damiba akafanikiwa kumwondoa madarakani rais wa nchi hiyo Bwana Roch Kabore. Hivyo baada ya mapinduzi, Luteni Damiba akawa rais wa nchi hiyo. Sababu ya mapinduzi hayo kutokea ni kwamba tangu mwaka 2015 Burkina Faso ilikumbwa na wimbi kubwa la ghasia zinazohusianishwa na wapiganaji wa vikosi vya waasi wanaodaiwa kushirikiana na vikundi vya kigaidi kama vile Al-Qaeda pamoja na ISIS, na makundi hayo ya waasi yanadaiwa kuua maelfu ya watu huku watu zaidi ya milioni 2 wakihama makazi yao. Kutokana na hilo, Rais Roch Kabore alipinduliwa kwa kudaiwa kushindwa kupambana na kuzuia uasi. Inadaiwa Captain Ibrahim Traore alikuwa sehemu ya kundi la maafisa wa jeshi waliounga mkono mapinduzi hayo ya Januari mwaka 2022. Baada ya mapinduzi hayo, Luteni Paul Henri Damiba akawa kiongozi wa Burkina Faso, lakini kama alivyomnyoshea kidole rais aliyepita, inadaiwa kuwa yeye pia alishindwa kuzuia uasi uliokuwa ukiendelea katika nchi hiyo. Hivyo jambo hilo lilisababisha wafuasi wengi wa mapinduzi ya mwezi Januari wakiongozwa na Captain Ibrahim Traore kutoridhishwa na utendaji kazi wa kiongozi huyo. Katika moja ya mahojiano, Captain Ibrahim Traore alidai kuwa yeye na maafisa wengine wa jeshi walijaribu kumfanya Rais Damiba kuzingatia upya uasi uliokuwa ukiendelea ili kuukomesha, lakini kiongozi huyo hakuonyesha nia yoyote ya kukomesha uasi huo uliokuwa umezidi katika kipindi cha miezi 9. Jambo hilo lilipelekea kuanzishwa kwa operesheni ya kumwondoa rais huyo madarakani, na operesheni hiyo iliongozwa na Kapteni Ibrahim Traore. Baada ya machafuko ya siku kadhaa katika mji mkuu wa nchi hiyo, mnamo tarehe 30 Septemba mwaka 2022, Kapteni Traore alifanikiwa kumpindua rais huyo madarakani. Hivyo kapteni huyo akachukua madaraka na kujitangaza kuwa mkuu mpya wa harakati za kizalendo. Mnamo tarehe 6 Oktoba mwaka 2022, katika jukwaa la kimataifa lililojumuisha takribani wajumbe 300, walimchagua Ibrahim Traore mwenye umri wa miaka 34 kuwa rais wa mpito wa nchi hiyo hadi pale uchaguzi wa kidemokrasia utakapofanyika mnamo mwezi Julai mwaka 2024. Jambo hilo lilimfanya Ibrahim Traore kuwa rais mwenye umri mdogo zaidi duniani. Lakini je, Ibrahim Traore ni nani? Alizaliwa wapi? Na nini kilitokea pindi walipohitaji kumpindua madarakani? Mambo hayo na mengine mengi kumuhusu rais huyu nimekuandalia katika video hii, hivyo ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na kama bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Ibrahim Traore alizaliwa mnamo tarehe 14 mwezi March mwaka 1988 huko Bondokuy katika mkoa wa Mouhoun magharibi mwa Burkina Faso. Alipata elimu yake ya msingi huko Bondokuy, na baada ya kumaliza elimu yake ya msingi alikwenda kujiunga na elimu ya sekondari katika eneo lililoitwa Bobo-Dioulasso, na inadaiwa alipokuwa shuleni alikuwa ni mwanafunzi mpole na mkimya sana. Baada ya kumaliza elimu yake ya sekondari alikwenda kujiunga na chuo kikuu cha Ouagadougou mnamo mwaka 2006 ambako alisomea jiolojia. Baada ya kumaliza masomo yake alikwenda kujiunga na jeshi mnamo mwaka 2010 na alihitimu mafunzo ya uafisa katika shule ya kijeshi ya George Namoano. Na baada ya kuhitimu mafunzo hayo, Ibrahim Traore alipelekwa Morocco kwa ajili ya mafunzo ya kupambana na ndege, na baada ya kurudi Burkina Faso alifanya kazi kwa muda, na ndipo alipohamishwa na kupelekwa katika kikosi cha askari wa miguu waliokuwa huko kaskazini mwa Burkina Faso. Baada ya muda, Ibrahim Traore Na baadhi ya wanajeshi wengine walipelekwa katika nchi ya Mali kwa ajili ya misheni ya kulinda amani, na walipelekwa huko na Umoja wa Mataifa kupitia misheni ya kijeshi ya kulinda amani iliyoitwa MINUSMA, na ilipofika mwaka 2018 alitajwa kuwa mmoja wa wanajeshi wa MINUSMA walioonyesha ujasiri wakati wa mashambulizi makubwa ya waasi. Baadaye alirejea Burkina Faso ambako alisaidia katika operesheni dhidi ya uasi wa Jihad. Pia alipigana vita huko Djibo katika mashambulizi ya Otapuanu yaliyotokea mwaka 2019. Kama hiyo haitoshi, kapteni huyu alihusika katika operesheni nyingine kadhaa za kukabiliana na waasi huko kaskazini mwa Burkina Faso. Mnamo mwaka 2020 alipandishwa cheo hadi kuwa nahodha wa jeshi. Katika moja ya mahojiano, Ibrahim Traoré anadai kuwa katika kipindi hiki ndipo alipokatishwa tamaa na uongozi wa nchi yake, kwani aliona ukosefu mkubwa wa vifaa vya wanajeshi, lakini viongozi hawakujali kitu chochote kuhusu hilo wala uasi uliokuwa unaendelea katika nchi hiyo, bali wao walikuwa kila fedha za nchi hiyo bila kujali lolote. Anaeleza ni katika wakati huo ndipo alianza kuwa msemaji wa wanajeshi waliokaa kaskazini ambao walikuwa wamekatishwa tamaa na serikali yao, na baadaye akaungana na Luteni Paul Henri Damiba ambaye walikuja kufanya mapinduzi pamoja. Jambo hilo lilisababisha kutokea kwa mapinduzi ya kwanza na ya pili ndani ya mwaka mmoja. Hatimaye Ibrahim Traoré akawa rais wa nchi hiyo yenye watu milioni 16. Burkina Faso ni moja ya mataifa kadhaa ya Afrika Magharibi yanayokabiliwa na kiwango kikubwa cha njaa kwa kipindi cha miaka 6, njaa ambayo imechukua maisha ya watu wengi sana. Mnamo mwezi Februari mwaka 2023, serikali ya Ibrahim Traoré ilifukuza vikosi vya Ufaransa, Mali na Nigeria ambavyo vilisaidia kupigana na waasi, kwani kuliibuka tetesi kwamba vikosi hivyo vilikuwa vikishirikiana na waasi. Mnamo mwezi April, Bwana Ibrahim Traoré alitangaza uhamasishaji wa jumla wa watu kusaidia jeshi la Burkina Faso ili kuweza kupambana na waasi, kwani vikosi vya waasi viliendeleza kuongeza kasi ya mashambulizi yao. Rais wa nchi hiyo aliahidi hadharani kwamba atateka maeneo yote ambayo yanadhibitiwa na waasi. Pia aliendelea kwa kusema kuwa hakutakuwepo na mazungumzo hadi pale ambapo uasi utakapodhoofika. Mnamo mwezi Mei, rais huyo alidai kuwa anatilia shaka mpango wa kurejesha demokrasia mnamo mwaka 2024. Pia aliendelea kwa kusema kuwa uchaguzi hautaweza kufanyika mpaka pale waasi watakaporudishwa nyuma na hali ya usalama kuboreshwa. Mnamo tarehe 26 Septemba mwaka 2023, waasi pamoja na maafisa wa jeshi kutoka Burkina Faso walijaribu kumwondoa madarakani Ibrahim Traoré, lakini hawakufanikiwa kwa sababu jeshi la Burkina Faso lilipambana kuzuia uasi huo na kupelekea baadhi ya maofisa wa jeshi na watu wengine walioshukia kuhusika kukamatwa na kuwekwa gerezani. Pia kuna tetesi kuwa rais huyo ana uhusiano na shirika la mamluki la Urusi linaloitwa Wagner, lakini rais huyo amekuwa akikanusha madai hayo. Asante kwa kutazama video hii na kutakia wakati mwema, na tuungane tena kwenye video nyingine.